Uchebe, vipi?
Mimi niko poa, nina imani na timu yetu. Sisi niseme tu wachezaji tunao, tunatamba nao, ubingwa tunao na tutatamba nao, hayupo mtu wa kutuzuia.
Ndio, hakuna mtu wa kuwazuia. Ikumbuke mko mnawazidi wapinzani wenu michezo miwili, na wakishinda ile hiyo michezo bado wanaendelea kuwazidi pointi moja. Hapo unasemaje kwamba hakuna wa kuwazuia?
Mimi nataka niwaambie na niwahakikishie kwamba hakuna gemu sasa hivi kwamba wao si tarehe 19 wanacheza, wanakuwa nafasi ya ngapi?
Bado watakuwa ya pili.
Watakuwa nafasi ya ngapi?
Ya pili bado.
Watacheza mchezo tarehe 24, mimi na mchezo tarehe 10, tarehe 23. Unajua hiyo?
Ndio.
Na mchezo tarehe 23 nakuwa na alama ngapi? 55. Wanashinda tarehe 24, wanakuwa na alama ngapi? 55, sio? 55. 55, mimi nakuwa na alama ngapi? Hao wanakuwa na 52 wao.
Wao wanakuwa na 52.
52. Mimi nakuwa na 55. Wanakuwa nafasi ya ngapi?
Bado wanakuwa ya pili.
Ya pili. Nakutana naye tarehe 8 na Mkanda. Mi pale Simba ni maskani kwetu. Sio kama unanielewa. Pale Simba sisi ni maskani kwetu. Muda wowote na wakati wowote tukihitaji jambo lolote tunalichukua. Iwe kufunga goli nyingi, tukiamua pale tunapiga tu. Umenielewa? Tukihitaji kusema tunahitaji mchezaji pale tunachukua. Tukihitaji hadi mke tunachukua, kama tulivyomchukua Hamisa Mobetto. Nyinyi mtuambie pale Simba kuna kitu gani kizuri, sisi tukakichukue.
Ndio, tuongelee mechi ya leo. Ulitegemea Aziz Ki kuwa man of the match leo?
Ah, leo amekuwa Clement Mzize.
Alikuwa Clement Mzize.
Clement Mzize man of the match.
Ndio.
Ni striker na goli 10. Striker na goli 10. Hana penalti hata moja. Umenielewa? Na tena nataka niseme hivi. Stop, stop, stop. Wale wanaobwabaja midomo kuanza kufananisha striker wetu na striker wao, waishie mara moja, waache mara moja, hiyo tabia ife mara moja. Wao vile vistreka vyao vile, umenielewa? Watafute labda JKT huko, watafute Namungo, watafute Tabora, ndio huko watafutage watu wa kuwafananisha, ila kwa sisi waache mara moja. Level yetu ni level nyingine, umenielewa? Sisi ni level ambayo haifanani kwenye ligi kuu. Nataka nikwambie mwandishi, sawa? Chukua safu ya ushambuliaji ya Yanga, chukua safu ya ushambuliaji wa Yanga, nikianza na Clement Mzize, nikija na Prince Dube na Msonda, ndio hawa mastreka, umenielewa? Wachukue mastreka wa Makolo, wachukue mastreka nini wa Makolo. Angalia safu ipi na magoli mengi. Sisi safu yetu mpaka leo ina magoli 23. Safu yetu ya ushambuliaji ina magoli 23. Tunazungumza namba, hatuzungumzi porojo. Chukua striker zao hizo tatu, umenielewa? Ateba yule bouncer nani, ukiliangalia walisema refu kuliko nani goli. Wakija wigi hivi aliacha airport, wigi aliacha airport, walisahau au hawakulipia kodi, umenielewa? Na uwezo wao walikuwa hawana. Muda wote linasugua benchi, utafikiri nani ameambiwa oshe mabenchi hapo, nani kwenye benchi ya ufundi pale, yeye anaosha, umenielewa? Huyo hapo na striker mwingine nani? Striker hao watatu ni nani?
Unamjua wewe?
Eh?
Unamjua wewe?
Haya, naweka nyinyi mtafanya. Ambangi aibu, waliingia mkenge, umenielewa? Chukua hao watatu, mastrika hao watatu, chukua wakwetu watatu, weka idadi yao ya magoli, uone safu ipi butu na safu ipi itaipa ubingwa timu yake. Wasitufananisha hata kidogo. Na pia nataka niwape tafadhali au onyo kwamba mapema wasijisahau na Elie Mpanzu, wasijisahau na nani? Na Elie Mpanzu. Yule blaza ni kichomi, yule blaza ni kichomi. Ndio maana aliwaambia hivi, nimekuja kuchezea timu ambayo naipenda. Yule sio mfanyakazi.
Kuna maneno yanaendelea kwamba matokeo ya leo yalikuwa yamepangwa tayari, matokeo ya leo kwa sababu kwamba Singida Black Stars wako upande wenu, yani Ni watoto wenu tuseme hivyo. Wewe unazungumziaje hayo maneno yanayosema kwamba matokeo tayari yalikuwa yashapangwa leo?
Mimi nakubaliana naye. Nakubaliana naye. Kwa maana gani? Kila timu sisi tunayocheza nayo kwenye ligi ni mtu ambaye tayari mdogo wetu au dada yetu. Hata aliyekuwa amezungumza tayari amekuwa miongoni mwa watu waliochangia point Yanga. Sasa atasemaje kwamba yeye sio mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao tuseme? Swali lako umeulizaje?
Kuna watu wanasema kwamba matokeo yalikuwa yameshapangwa tayari ya leo.
Mpaka wananichanganya. Ngoja. Ndio maana nataka nimwambie kwamba matokeo yalishapangwa. Hata ninavyocheza naye yeye, matokeo yanakuwa yameshapangwa. Raundi ya kwanza alichangia pointi ngapi?
Tatu.
Eh?
Tatu.
Haya, tarehe 8 anachangia pointi ngapi?
Wewe ndio unajua.
Tatu. Zinakuwa ngapi?
Sita.
Msimu uliopita alichangia pointi ngapi?
Sita zote.
Ngao ya jamii alichangia, hakuchangia, alichangia, hakuchangia?
Alichangia.
Umenielewa? Kwa hiyo yeye ndo mchangiaji mkubwa. Hiki kinachoendelea kwa watu wengine ni wivu. Umenielewa? Shida ya mai wetu ni ana wivu. Ndio maana hata swala la Hamisa Mobetto kuolewa na nani? Na Yanga limemuuma. Na tena kibaya zaidi nataka nikwambie, shemeji yao anawakera sana.
Kumbe ameolewa na Yanga.
Kinachoumiza shemeji yao anawakera sana. Na tarehe 8 shemeji yao atawaweka tena. Sijui umenielewa? Shemeji yao tena atawaweka tena. Unajua Stephane Aziz Ki ameoa kule. Ndio maana nimekwambia hivi, pale Simba ni maskani kwetu. Muda wote na wakati wote tukihitaji jambo lolote tunalichukua. Tukihitaji mke tunachukua. Tukihitaji mchezaji tutachukua. Tukihitaji alama tatu tutachukua. Kwa pale umenielewa? Hata yule anayebwabwaja aliyesema tadili na mechi zetu mpaka mwisho wa msimu, umenielewa? Anatafuta nafasi ya kuja kwetu. Kule kuna njaa. Ndio maana nimekwambia pale ni maskani kwetu. Niulize kitu kingine, naona una muge.
Kingine, imekuwa ngumu kwa Diarra kupata clean sheet. Je, ni tatizo la mabeki wa Yanga au ni nini shida? Maana ni tatizo kubwa kwa sasa.
Mimi nitajibu kishabiki. Nitajibu kishabiki. Kwa maana gani? Djigui Diarra anao muda wa kureview mechi alizoruhusu magoli. Tatizo lipo kwake au tatizo lipo kwa nani? Kwa mabeki wake. Na kama lipo kwa mabeki wake, nini akifanye ili asiweze kuendelea kuruhusu? Kwa sababu ameshakuwa ni role model wa magolikipa wote NBC Premier League. Sasa hivi anataka kupoteza sifa kirahisi sana na kumruhusu huyu Pinpin Camara ambaye sio golikipa bora. Mimi niwaambie sio golikipa bora, ila amekuwa kwenye season yenye bahati. Ndio maana inaonekana yeye ana clean sheet nyingi. Muangalie clean sheet, save za Pinpin Camara na save za Djigui Diarra. Nani ana save nyingi? Nani ana save nyingi?
Tuambie.
Djigui Diarra. Na ndio maana magolikipa wengi wanasema role model wangu ni nani? Djigui Diarra. Kwa nini usimtaje Pinpin Camara? Ana clean sheet 13 mpaka sasa hivi. Kwa nini usimtaje? Wanachoangalia wenzio watu wa mpira wana vitu vingi wanavyoviangalia. Ila wangekuwa wanachukua golikipa bora kupitia save, wangeangalia golikipa bora kupitia save, Pinpin Camara ungemweka. Kama alishindwa, tunacheza Taifa Stars na Guinea. Nani alituvusha kwenda AFCON? Manula, si ndio alituvusha kwenda AFCON? Sasa Manula na Pinpin Camara yupi bora?
Useme wewe.
Pinpin Camara na Manula nani bora?
Sema sawa.
Timu yake alipeleka AFCON. Baba, nasema hivi, wao ndugu zetu maduka yao yana hasara sana, ila hawa.